Sasa mimi nasema hivi Babu Idi, mimi niseme tu jamani, popote pale mlipo, marichi anti, mashangazi popote pale mlipo, baadhi yenu, sio wote, sio wote. Umenielewa? Kwa sababu kuna watu wanaishi na mashangazi zao wengine vizuri tu, hawana mambo hayo, lakini kuna baadhi ya mashangazi popote pale mlipo, na Mwenyezi Mungu akawalaani, hauwezi kufanya kitendo kile kibaya cha kumfanya mtoto wa watu, na mnajua kabisa mtoto wa kaka yenu hana baba hana mama, mmeenda kumfunga na kizazi, mmeenda kumfunga maisha yake yasiyo mazuri.
Sio wote kabisa. Mtoto wa kaka yako. Ili iweje?
Mashangazi baadhi yenu mnataka nini kwa watoto wa kaka zenu?
Mnataka kitu gani?
Na hapo hapo kinachoshangaza, wanamuomba hela yule mtoto, mnataka nini?
Na Dida huyo mtoto. Na Dida sio kwamba eti mtoto wa watu, sio mtoto wa watu, mtoto wa kaka yenu.
Mtoto wa kaka yenu mnamfanyia ubaya, mnaona waneno wanaolewa, wanaishi kwenye ndoa zao, wako vizuri kwenye ndoa zao.
Mnajisikia raha gani?
Unamfanyia ubaya mtoto wa kakako ili iwe nini?
Basi kama mnamfanyia ubaya mtoto wake tusiwaone, basi mlikuwa mnamrehemu marehemu wakati mnamfanyia ubaya mtoto wake.
Unafaidika nini wewe? Hivi hawawezi kwenda kulia kwenye makaburi ya baba zao, labda kusema jamani, mashangazi wamenigeuka. Binadamu mnakuwaje? Wewe mtoto wa kaka yako unaenda kumtesa kiasi kile.
Na usikute
Babu Idi ana uvimbe usioisha.
bwana we.
Mtoto wa watu anataka kuolewa, mashangazi mmesimama kidete hivi, mnamkamia. Hivi nyinyi hamjui kama kuna Mungu? Hamjui kama, hamuogopi kwamba nyinyi wenyewe mnaenda wapi? Yaani mtaenda wapi baadhi ya mashangazi? Popote pale mlipo jamani, kama kuna mashangazi wana tabia hizo, mnawafanyia watoto wa kaka zenu, mnawakosea sana. Tena mnawakosea sana. Iko siku Mwenyezi Mungu sio kuwa na jina, atalipa kwa kizazi chenu na nyinyi wenyewe.
Sio kitu kizuri kabisa. Kwani Mungu alipe mara ngapi?
Sio vizuri unamfanyaje mtoto wako, mtoto wa mwenzio hivyo?
Mungu alipe mara ngapi? Mmemfunga mtoto wa watu, mtoto wa kaka yenu asipate ndoa, watoto wako wameoa ndoa.
Asipate ndoa. Watoto wako wana ndoa sawa, Mwenyezi Mungu awajalie na ndoa zao, wanadumu kwenye ndoa zao. Lakini shangazi umemkalia mtoto wa watu. Yaani mmekaa tai yetu, yani mmekaa kama 6, 7, 10, 20, 30, mmemkalia kigenge mtoto mmoja. Kisa afanye kazi vizuri, asiolewe, asiwe na maisha mazuri kwenye ndoa yake, asiendelee na mambo yake. Unataka nini shangazi? Umewafanya watoto wa kakako wengine wamekuwa mandondocha. Shangazi popote pale ulipo, rich auntie, unataka watoto wako waendelee wewe, unataka watoto wako waolewe wewe, unataka watoto wako ndio kila kitu wapate wao. Haya, pateni sasa.
Haya,
Mkae mkijua na Mwenyezi Mungu naye jicho lake halilali.
mfaidike nyie.